Kwenye kichwa cha utumishi. Kichwa cha utumishi. Somo la Roho Mtakatifu nalipenda sana na tutalizungumza sana. Nina mambo mazuri matamu ya kutia moyo yanayotoka nayo na uwepo wa Roho Mtakatifu. Wakati watu wanatoa shuhuda hapa nikasema tuna shuhuda watu wengi. Juzi hapa mlituombea wenye waliokuwa na watoto wa vidato vya cha sita na Wakongo walikuwemo. Najua wale wazazi hapa tuna shuhuda wamemaliza salama. Haleluya. Hizo nazo ni shuhuda. Basi katika somo hili la utumishi, wale wanaotumia lugha ya wenzetu wanasema servanthood, lakini kwetu tunajua utumishi. Naomba tuanze katika kile kitabu cha Yohana 13. Ni vizuri kusoma andiko la kutuongoza. Yohana 13 mstari, nitasoma pale kwa haraka kidogo ili tuweze kukomboa muda wetu. 13 kuanzia kifungu kile cha kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya 13. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Akamfikia Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika, nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alijua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Nanyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Lakini ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo. Amini, amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Haleluya. Napenda kusoma neno kwa kituo, maana katika kusoma tu Roho Mtakatifu anasema na sisi. Utumishi. Tunaweza tukasoma huu mstari, kifungu hiki tulichokisoma tu na tukamuomba Bwana tukaondoka, maana ni somo tosha. Tunapozungumza habari hizi, anaanza na kusema ni kabla ya Pasaka, na Yesu alikwisha kujua kwamba muda wake ulikwisha kufika. Na inasema pia kwa sababu aliwapenda, aliwapenda mpaka mwisho. Na wakati huu ni chakula kimeandaliwa, chakula cha jioni kimeandaliwa, na unajua kama kawaida chakula kizuri, na walijua Yesu yuko pale, najua Yesu alikuwa na heshima yake, wameandaa. Lakini kuna neno la msingi pale, naomba ulichukue la kwanza kabisa. Yesu hali akijua ya kwamba Mungu Baba Ameweka vitu vyote chini ya uwezo wake na chini ya mamlaka yake. Sikiliza hiyo. Yesu akiwa anajua, akiwa anatambua kwamba Mungu Baba amemuinua na ameviweka vitu vyote. Baba yangu Msava angesema V Y anapenda kuweka msisitizo, siwezi kumuingiza. Vyote, vyote, mimi na wewe na watu wote mashuhuri duniani unaowajua, matajiri, wenye uwezo, wenye mamlaka, kila kitu, sayari zote na nyota zote, vitu vyenye fahari vyote ulimwenguni. Yesu akijua vyote na shetani mwenyewe amewekwa chini yake na wale aliokuwa nao, akiwa na utambuzi huo, ananyanyuka kutoka kwenye kiti, anachukua karai, anaweka maji, anachukua mavazi yake mwenyewe, anachukua kitambaa, anachukua, anaanza kuinama. Sijui aliinama, sijui alipiga magoti, sijui aliketi, sijui, lakini tunafahamu huwezi kuosha miguu ya mtu ukiwa umesimama. Lazima ushuke, lazima uiname au upige magoti ama uketi tena kiti cha chini, labda ni kigoda, ama ukae kwenye gunia ama kwenye carpet kama wakati huo alikuwepo. Akijua na mamlaka yote, akijua na vyeo vyote, akijua yeye ni Bwana mkubwa, akijua yeye ni mwalimu wa walimu na ni Bwana wa mabwana, mwokozi wa ulimwengu, akaacha vyote, akashuka, akachukua kitambaa, akaanza kuwafuta miguu. Hilo ni la msingi sana kulifahamu, kwa sababu wengi wetu tukishajua, Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tukishatambua, nikishatambua, nikishajijua, nikishajiona, nikishafika, nikishapata kacheo fulani, si rahisi kushuka na kuwanawisha wengine miguu. Si rahisi kutumika, si rahisi kujitoa kwa ajili ya vitu vinyonge vinyonge kama vya kuosha watu miguu. Tukishatambua, tukishafika huko, Yesu alikwisha kujua, na hakuna mwenye cheo kinachozidi cha Yesu. Nafikiri tunakubaliana. Hakuna, hakuna katika ulimwengu huu. Hakuna baba aliyempa cheo na mamlaka kuliko yaliyompita Yesu. Yesu ana cheo kinachopita watu wenye vyeo vyote katika ulimwengu huu. Vyote, vyote, vyeo vyote unavyovijua katika ulimwengu huu, rais wa nchi, rais sijui wa jumuiya, sijui Umoja wa Afrika, sijui rais wa Marekani, sijui rais wa China, rais sijui wa umoja wa nchi zenye nguvu duniani, sijui wanaita G8, sijui kama yuko rais nani mwenye mamlaka, mwenye nguvu katika ulimwengu huu, hao walio matajiri wa dunia ambao wana mashirika makubwa, mabilionea. Siku hizi ukienda tukiweka kwenye Google ukisema mabilionea 10 duniani, watakuletea pale majina yao, utawaona. Mabilionea 10 wa matajiri wakubwa kuliko wote Tanzania, watakuletea pale majina yao, utawaona. Hakuna aliyewahi kumfikia Yesu Kristo. Haleluya! Hakuna. Yesu alijua hayo yote. Na najaribu kujiwaza tu, sisi na mimi na wewe, nikishakujitambua hivyo nimepata kacheo kadogo tu. Lakini akijua hivyo akashuka, akachukua kitambaa, akaanza kuwanawisha miguu. Alafu anaenda anafanya kazi zile peke yake, hakuagiza nileteeni maji. Biblia inasema akamimina yeye mwenyewe, akachukua kitambaa mwenyewe, akawaambia nileteeni. Aliweza kumwagiza mwanafunzi mmoja kati ya wale, akasema wanawishe wenzako miguu. Lakini akasema hii ni kazi yangu. Na amesema baadaye, amesema mmeona nimewaonesha mfano, ndivyo ninavyotaka nikiondoka ndicho mnachotaka mkifanye. Akafika kwa ndugu yetu mmoja hapa, akamwambia, bwana wewe haiwezekani. Unajua siasa iliingia siku nyingi, Siasa iliingia siku nyingi. Ninaona wakati mwingine mahali fulani niliwahi kwenda, mimi naogopa ogopa sana hivi vitu vya kupungiwa matawi, vitambaa, sijui nini, ngoma unachezewa. Nikapiga simu nikaongea na mtu wa kule, nilikuwa nakwenda mahali fulani wakati miaka kama 4 5 imepita. Nilikuwa na kacheo cheo fulani hivi. Nikapiga simu nikamwambia, aliyekuwa anasimamia, nikamwambia nakuomba hii mambo ya kuja kupokelewa na mapikipiki na matawi na watoto wanakoseshwa shule kuja kunipokea na wana vitambaa wanasimama kwenye jua, mimi naomba hiyo hapana. Naombeni sana. Mimi ni mtu mdogo, ninakuja, naomba tukutane kwenye huduma. Nikaenda. Sasa.
Baada ya kumaliza, kabla ya kumaliza yule mtumishi akasema una bahati sana. Nikasema na bahati gani? Akasema una bahati, ulituambia tusiandae maandamano sana, maana tulikuwa tumepanga kilomita 10, sasa hivi tumeupunguza tukafanya 2 tu. Kwa sababu siasa ilishaingia kanisani sana. Siasa imeharibu kanisa. Siasa imelivamia kanisa. Swala la utumishi halimo. Ukishakuwa na cheo, nikishakuwa na kacheo kadogo, mimi ni wa kutumikiwa, mimi ni wa kupigiwa magoti, mimi ni wa kubebwa, mimi ni wa kushangiliwa, mimi ni watu wakae kwenye jua wananisubiri masaa sijui mangapi. Wakati fulani tulikuwa tumsubiri mkubwa mmoja, tulisimama kwenye jua masaa tangu asubuhi mpaka saa sijui saa 6. Tumesimama hapo tunaambiwa amekaribia, yuko anakuja, anakuja, tunakaa. Anakuja, anakuja, amekaribia, tunakaa, tunachomwa jua. Akaingia, alipofika habari zenu, akachukua mti tulikuwa tumeandaa wa kuupanda, akaupanda pale ndani ya dakika 5 akawasha gari akaondoka. Tumesimama masaa mengi tunamsubiri. Siasa, sifa za viongozi wa kisiasa. Sasa huyu mmoja hapa nafikiri alikuwa na chembe chembe za huko nje, anamwambia Bwana, wewe ndio mfalme hapa, ndio bwana mkubwa, huwezi kuniosha mimi miguu. Akamwambia, nisipokuosha hutakuwa sehemu ya hiki ninachotaka kukifanya. Haleluya. Akasema kama ni hivyo Bwana, sio miguu tu na nini? Kichwa. Anzia kichwani. Anzia kichwani, sio miguu tu Bwana. Naomba uoshe kuanzia kichwa. Maana hicho unachotaka kukifanya nakitaka kwa ukamilifu. Na anawaambia aliyekwisha kuoga hahitaji kuoga tena. Lakini anawauliza swali baada ya kuwasafisha miguu, anawauliza mmeelewa? Mmeelewa nilichowafanyia? Mnaniita mwalimu. Sawa, mimi ni mwalimu. Mnaniita Bwana, ndivyo nilivyo, mimi ni Bwana. Sasa kwa kuwa mmeniona mimi mwalimu wenu na Bwana wenu ninafanya hayo, nendeni mkafanyieni hivyo hivyo na mkafanye kwa wengine pia. Akaweka mfano mkubwa na mzuri katikati yao ya kile anachotaka na anachotarajia kutoka kwao atakapokuwa ameondoka. Ninadhani Yesu alikwisha kuonaona dalili ya vitu fulani fulani, ndio maana akaweka huu mfano. So unakumbuka walikuwa wanashindana kwamba ni nani mkubwa zaidi yao katikati yao. Hata wengine walikuwa wanajiuliza uliza, nani anapendwa zaidi hapa? Nani mkubwa katikati yetu? Na kila mara walipouliza habari ya ukubwa, alileta kilicho kidogo na kinyonge kiwe mfano kwao. Bwana asifiwe sana. Utumishi ni kuwa mtumwa. Unajua neno utumishi linatoka kwenye utumwa, eh? Wale wanaofundisha Kiswahili, mwalimu wangu pale, mwalimu Byabato, sijui alifundisha somo gani. Mimi nilikuwa kama mwalimu wa Kiswahili. Unaambiwa neno hili linatokana na hili. Mimi naamini utumishi inatoka na neno mtumwa. Tuulizane hapo wapendwa, mtumwa huwa anafanya nini? Tena Biblia inasema ukishamaliza sema mimi ni mtumwa ninayefaa. Anasema ni mtumwa ninayefaa kulipwa sana. Anasema mimi ni mtumwa ninayefanya kazi sana. Anasema mimi ni mtumwa nisiyefaa. Mambo ya Mungu kwa kweli jamani, mpaka tufike tutaelewa vizuri. Tumuombe Roho Mtakatifu atufunulie. Sasa ukishajaliwa ukafanya hayo yote utakayofanya, sema mimi sifai, mimi si kitu, ni mtumwa, tena mtumwa asiyefaa. Kuwa mtumwa, mimi mara nyingine nikitaka kuelewa sana maelezo vizuri kuhusu utumishi au mtumwa, ninaangalia wale wasaidizi wetu wa nyumbani. Sio mfano mzuri sana, lakini unaweza ukaanza kujifunzia vitu vichache pale. Kwa walionao wanafahamu. Anakimbia hapa, anaingia pale, anaingia pale, anafanya hivi, na wakati mwingine hata huwezi kuona thamani yake wala huwezi kuona kazi yake mpaka siku anaondoka na huna, ndipo utajua umuhimu wake. Mama mmoja aliniambia, mimi nilifika mahali nikichinja kuku, nikishaweka mezani namuita dada, hebu chagua sehemu yako unayopenda. Maana nilikuja kujifunza huyu ni mtu muhimu sana kwenye nyumba yangu kuliko wengine wote. Wako wengine wanasema, siwezi kula meza moja naye, oh sijui nini. Nikasema apike, afanye kila kitu, alafu akishaweka mezani huwezi kula naye meza moja. Huo nao ni utumwa wa fikra. Lakini Mmeelewa? Mtumishi ni mtu anayeajiriwa na mtu mwingine kufanya kazi za yule aliyemwajiri. Lakini kikubwa kwenye utumishi ni kukutana na mahitaji ya watu wengine. Kukutana na mahitaji ya watu wengine. Utumishi ni kuhusiana na kumtumikia Mungu na kuwatumikia na kuwahudumia watu wengine, na si vinginevyo. Si kujihudumia sisi. Kuna hatari ya mimi iliyoingia duniani, hatari ya ubinafsi, mimi na mimi na mimi na watu wangu na nyumba yangu. Ubinafsi umeingia katika ulimwengu na katika dunia, lakini umevamia pia kanisa. Tunapokuwa na ubinafsi, nataka mimi tu, nataka changu tu, nataka mimi tu nihudumiwe, niangaliwe tu na familia yangu na ndugu zangu tu, ndiyo iliyotufikisha wakati mwingine hata mataifa yetu. Tumefika mahali ambapo rasilimali tunazo nyingi katika mataifa yetu, lakini watu wachache wanaosema mimi, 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 mimi. Haiwezekani huduma zikawafikia na watu wengine. Ubinafsi nayo ni dhambi mbaya mbele za Mungu. Hatuna muda mwingi sana, lakini utumishi unataka utumike kutoka moyoni. Unapomhudumia mtu, hapo unapofanya kazi ya Bwana, fanya kazi ya Bwana kutoka moyoni, ili utumishi wako uwe na thamani na utambulike na upate kibali na baraka zikurudie. Yanitaka mimi nitumike kutoka moyoni. Yanitaka kile ninachokitoa kwa tendo ama kwa neno ama kwa huduma, nitoe kutoka moyoni, nisitoe kutoka mdomoni au nisitoe kupendekeza watu. Wakolosai 3:23. 3:23, wale wanaofungua haraka haraka akifika naweza kasoma kama mimi nitakuwa sijafika. Kolosai 3:23.
Kolosai
3:23. Asante, karibu kwa sauti kubwa.
Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu.
Asante sana. Mmesikia wapendwa yale maneno yote, lolote. Bwana asifiwe. Niliposoma mstari huu na kutafakari kwa kipindi kirefu, nimejifunza mambo mengi sana. Anasema lolote mfanyalo, tena ameongeza kwa neno ama kwa tendo, fanyeni yote kama kwa nani? Kwa Bwana. Hakusema Mama Hotay ninapokwenda kuhubiri leo pale New Life, fanya kama kwa Bwana. Unaposimama madhabahuni kuhubiri. Hakusema wale wanaokwenda kwenye uinjilisti kule tu ndio wakafanya kama wanafanya kwa Bwana. Hakusema wale wanaofanya huduma hii na ile, kama ni kuimba kwenye kwaya, kama ni kuhubiri, kama ni kushuhudia, kama ni kufanya chochote. Hakutaja hapa, amesema lolote. Na utumishi wetu unaanzia pale tunapoishi. Haleluya. Naomba niwatie moyo leo ndugu zangu. Tunaweza tukaanza kuwaza mambo makubwa, kwenda kwenye uinjilisti, kwenda kwenye convention, kwenda huku na kule. Vyote hivyo ni vizuri na tuende kuchunga, kuhubiri, kufanya, kuwasaidia watu mbalimbali, sijui kuombea wagonjwa. Yote hayo ni utumishi. Lakini utumishi wetu wa kweli unaanzia pale tunapoishi, pale nyumbani. Pale nyumbani tumepewa kanisa la kwanza. Napenda ile kwaya yetu ya zamani ilikuwa inasema siku zote kanisa huanzia wapi? Nyumbani. Inaanzia pale, na ndio tuambizane watu waliookoka, tuambizane kwanza uokovu wetu unatakiwa ni mimi na wale wa karibu yangu kwanza, kabla sijaenda kuonesha kwa watu wengine kwenye fellowship na kwenye kanisa na kwenye kadamnasi. Wale walio karibu yangu, kama ni nyumbani, kama ni ofisini kwangu, kama ni pale soko kuu nina kibanda changu, nina kimeza changu pale, kama ni wapi pale, wale wa karibu yangu wanaonizunguka siku kwa siku, hapo ndipo utumishi wangu unaanza. Bwana asifiwe sana. Ninataka nikutie moyo kwa sababu kuna wakati mwingine tunavunjika moyo, tunakata tamaa, tunashuka moyo, tunajisikia kama asitumiki. Unajisikia kama utumiki. Unajisikia kama mbona situmiki? Mbona situmiki? Nimeshasikia watu wengi wakisema hivyo. Mbona situmiki? Sina fursa za utumishi. Mbona sina namuomba Mungu anioneshe utumishi wangu, namuomba Mungu anioneshe mlango wa kumtumikia. Kumbe utumishi uko pale pale ulipo wewe. Wale wa nyumbani kwetu. Sijui wakati mwingine tunasikia uzito, wakati mwingine Tunatumika na wale watu wa karibu yetu, tunatumika mpaka tunachoka. Kuna kuzimia moyo, kuna kuchoka, kuna kuchuja. Nimesikia wakati mwingine tunalalamika. Sijui kama umewahi kukutana, kama ni baba analalamikia, analalamika labda mke wake anasema mama yeye hanisaidii. Sijui kama umewahi kukutana na watu wa namna hii. Anasema huyu mama ni mzigo. Nimewahi kusikia vitu vya namna hiyo, niongee kwa sauti ndogo. Anasema huyu mama ni mzigo, hanisaidii chochote. Lakini ukiliangalia yule mama anaamka saa 9, anaamka saa 11 au saa 12 kama amechelewa. Anaingia hapa, anaingia pale, anaweka shati pale, anaweka suruali pale, anatafuta soksi ziliko, anatafuta kikombe cha chai, kama ni uji anakoroga, anaingia na kutoka, anaamka wa kwanza, analala wa mwisho. Lakini kuna siku anaitwa ni mzigo. Kwa nini? Kwa sababu hajatoa fedha. Na ndio maana kuna lugha zingine wanasema yule ni golikipa. Nafikiri ziko kule mtaani, haziwezi kuwa katikati ya kanisa. Lakini kuna wakati watu wanachoka. Ukigeuza kwa upande wa pili, umewahi kusikia? Na nadhani kwa upande wa pili pia ni malalamiko ni mengi pia. Unakuta wakati mwingine hata mama amechoka. Mama kwenye ndoa amebeba mizigo, amechoka. Anasema nyumba nimeachiwa mimi, hawa watoto nimeachiwa mimi, malezi nimeachiwa mimi, kuvaa nimeachiwa mimi, niwavalishe watoto, hiki na hiki nimeachiwa mimi, ni mimi tu, ni mimi tu. Mama mmoja akaenda kwa askofu, sio askofu wa kwetu, askofu mmoja, baba maaskofu wanakuwaga na huduma na wachungaji nimewaona hapo wana huduma nzito. Yule mama akamfuata akamwambia, baba nisaidie, analia, nimechoka, mizigo imenizidi, nimeachiwa kila kitu, mume wangu hafanyi chochote. Mmewahi kusikia hivyo vilio? Nyie hamjawahi kuvisikia, sisi tunavisikia. Anasema hafanyi chochote, ni mzigo, nimeachiwa kila kitu. Akamsikiliza baba askofu, akaeleza, akamwambia nisaidie, saidie, mwite mume wako, ongea naye anisaidie majukumu nyumbani, nimechoka. Baba askofu akamwambia, mama, nimekusikiliza, sio mara ya kwanza sasa. Sasa mimi sitamuita mume wako. Ni kwa namna nilivyokusikiliza, hata nikimuita nikiongea naye sidhani kama atabadilika. Hii haitii moyo sana eh? Nakatisha tamaa kidogo. Akamwambia, utakachofanya leo hapa, si umesema wewe unahudumia watoto wako chakula, mavazi, ada, nini, baba yeye anakunywa huko, sijui anafanya nini. Akamwambia nitakachokifanya leo hapa mama yangu, na kitakachokusaidia ili usiumie, kwanza nataka nikwambie, Mungu amekupa fursa ya wewe kuwa mtumishi, kuitumikia nyumba yako mwenyewe, kuwahudumia watu wa nyumbani kwako mwenyewe. Usipohesabu kwamba huo ni utumishi, utakuwa unanung'unika hivi miaka yako yote. Kwa hiyo lazima utambue hilo kwanza, umepewa fursa ya utumishi. Kwa hiyo kama ni baba pia chukua hilo. Kumbe tunapewa fursa ya kutumikia watoto wetu, tunapewa fursa ya kutumikia wake zetu, tunapewa fursa za kutumikia waume zetu. Haleluya! Anasema lolote mfanyalo fanyeni kama kwa Bwana. Kama ninatafuta soksi za watoto asubuhi wavae, sijui walitupa wapi, nafanya kama kwa Bwana. Kama ninafanya hivi na hivi pale nyumbani, nafanya kama kwa Bwana, ni utumishi wangu. Yule baba akamwambia, nitakachokuombea cha pili, ushauri wangu wa pili, sio ushauri, nitakuombea. Na nataka nikuombee hivi, nataka nikuombee Mungu akuongezee mapato ili ufanye hayo unayofanya hapo nyumbani, usisikie kabisa mzigo. Yaani ukifanya ufanye kwa furaha tu, usione shida, usiendelee kunung'unika. Ukiwaza kwa haraka sana unaweza ukaona huyu baba askofu angemuita mume wake amwambie. Nina imani kabisa yule askofu akikutana na yule baba atakuwa nalo la kumwambia, lakini alitaka kumsaidia huyo mama ili asichoke kwenye utumishi wake, asizimie moyo kwenye yale ambayo Bwana amemwitia ya msingi kuyafanya. Tunachoka wakati mwingine, ni kama ni nyumbani, kama ni ofisini, nasema mbona ni mimi tu, mbona wananiachia mimi tu mizigo yote, mbona kazi zote naachiwa mimi tu. Kama ni kwenye Hilo ukitumika kutoka moyoni, jambo linalotokea unatumika kwa furaha na shangwe. Unatumika kwa furaha na shangwe wakati wote, una amani, una utulivu, unachofanya unafanya kwa amani, hukanyagi watu, husukumi watu, hununii watu, unafanya kwa kuchangamka. Moyo wako unakuwa umechangamka kwa sababu unajua ninafanya kwa Bwana, sio kwa wanadamu. Haleluya. Hata kama ni kidogo sana, na hakuna huduma ndogo kwa Mungu. Hakuna huduma iliyo ndogo ndugu zangu. Hakuna, maana amesema ni lolote mnalolifanya, kila mnachokitia mkono. Ukisoma katika ile Wakolosai 3:17 pia pale anazungumza maneno hayo hayo. Fanyeni kwa moyo, sio kwa kulazimishwa, kutoka katika moyo. Kwa sababu anasema ile Wakolosai pale ukisoma anasema kwa sababu mnamtumikia Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Tunamtumikia Yesu katika kila kitu tunachokifanya. Naomba leo ukisahau yote, ukiondoka hapa ujue kila unachokifanya katika maisha haya. Kama ni kijana umetumwa na baba yako, kijana umetumwa na mama yako, kaoshe vyombo, kafanye vile, ukifanya kutoka moyoni unamtumikia Mungu wako. Unafanya utumishi mbele za Bwana. Kama ni baba unaihudumia familia yako, ondoka ukijua kwamba ule ni utumishi. Kama ni mtu ofisini ni wa kutumwa tumwa mpaka unajisikia vibaya, mbona wengine watumwi? Hesabu hiyo ni kibali umepata na Mungu amekupa fursa ya kutumika. Tumika kwa furaha na kwa shangwe. Na huduma yetu si katika mambo mazito tu makubwa. Usisubiri wito usimame kama mimi nilivyosimama hapa kuhubiri. Katika yale madogo madogo Mungu aliyokupa, ikiwa ni kuwaombea wengine. Hata nimesikia wakati mwingine kwenye ndoa, wanandoa unakuta analalamika, anasema mimi ndio naomba tu, mwenzangu hata aombi. Simuoni akiomba, nimejikuta ni mimi peke yangu tu ninaomba. So unaona hata hilo tunalilalamikia, eh? Fikiria tu, fikiria hata kuomba. Anasema ni mimi tu mpaka nimefika mahali naona na au niache tu. Kwani yalikuwa ni mashindano? Tukifika mbele za Mungu, ndugu zangu, tukifika mbele za Mungu, tukifika mbele za Mungu, pale tutakaposimama mbele za Yesu, mbele za Baba yetu aliye mbinguni, aliyekuwa anaona yote, atakapokuwa akimuita mmoja baada ya mwingine akimwambia, vyema mtumishi mwema, ingia rahani mwangu. Alisema atasema vyema mkurugenzi mwema, alisema vyema rais mwema, alisema vyema meneja mwema, alisema vyema sijui nani mkuu wa kikundi fulani mwema, alisema vyema mtumishi mwema, mtumishi wangu. Kumbe wote wote tutakapofika pale mbele za Bwana, wote na majina, sijui tutakuwa tunaitwa haya haya, sijui tutabadilishiwa, sijui itakuwaje. Wote tutakapofika kule, anasema mtumishi Kusirie njoo, mtumishi Agnes njoo, mtumishi Mama Samia njoo, mtumishi, nataja majina yote, si ndio? Umenielewa? Ninataka kusema hata sema rais wa Tanzania njoo. Sasa mtumishi maana yake mtumwa Byabato njoo, mtumwa Frederick njoo, mtumwa fulani njoo. Kuna wakati fulani tulikuwa chuo, watu wakasema jamani, tuache kuitana majina haya mengine mengine, tuanze kuitana tu mtumwa. Ili tukumbushe kwamba sisi ni watumwa, tumeitwa kutumika mbele za Bwana. Na tukitoka tukitumika kwa furaha, kwa shangwe kutoka moyoni. Lakini jambo lingine la utumishi wetu ambalo tunalipata tukitumika, tunapotumika kwa moyo na kwa furaha, tunapotumika kutoka moyoni, tunatumika na unyenyekevu. Tunakuwa na unyenyekevu. Ndugu zangu, hili ni swala zito ndani ya kanisa wakati huu. Tuseme ule ukweli. Unyenyekevu, kushuka, kukubali wengine wapite, mimi nibaki. Tena nafikiri huku kwetu kwenye jamii zetu huku, ukitembea tembea kwa wenzetu huku, hata wakati mwingine kwenye ukikuta watu wamepanga foleni, naona wenzetu wana ustaarabu kidogo, wanasubiri subiri, anakupisha upite, alafu yeye anakuja kama alikuja kabla yako, baada yako anasubiri. Huku kwetu naona wakati mwingine hatuna hata hiyo subira. Nimekuja, nimefika, nina haraka, ninataka nipite mbele. Siku moja nilikuwa nimesimama benki, tumekaa pale tumechoka, kaja mtu mmoja na kikombe chake cha kahawa Amevaa kaptula yake, anaonekana ni mtu fulani mwenye cheo chake. Unajua mtu akiingia anatembea mjini ameshika kikombe cha kahawa, anaita a cup of coffee, amekinunua mahali. Anaonekana mtu mzito mzito, si ndio? Akaja na kikombe chake cha kahawa, akaenda moja kwa moja dirishani. Baba mmoja uvumilivu ulimshinda. Akamwambia, wewe unakuja tu hapa na kikombe chako cha kahawa unatuona sisi ndo hatuna maana. Sisi tumekaa hapa muda gani? Yule askari aliyekuwa amesimama pale wakamwambia, wewe kazi yako ni nini? Kwa nini unaacha watu wanapita? Yule mtu akaona aibu, akafanya nini? Akaondoka. Hakuna subira, hakuna kutanguliza wengine, hakuna kushuka kusema sikuwahi hapa, ngoja aliyewahi aende, hata kama hafanani fanani na mimi, ngoja nimwache atangulie. Nataka mimi kwanza, mimi ndio muhimu, mimi sina muda wa kupoteza, nina ofisi ya kuwahi, nina mambo ya kutangulia kwenda kuyashughulikia, ngoja niwahi mimi kwanza. Ukiwa na unyenyekevu, wewe ni mtu wa kujifunza kutoka kwa wengine pia. Hauwezi kuwa mtu wa kujua kila kitu. Ni mtu wa kujua kusema kuna siku sijui, kuna siku nitajifunza kwa yule mama, kuna siku nitajifunza kwa yule kaka, kuna siku hata mtoto. Wakati mwingine watoto wetu wenyewe wa kuwazaa wadogo wanatufundisha mambo mazito, wanatufundisha ukiwa mnyenyekevu. Na hata ukifanikiwa sana, ukiwa na vitu vingi, ukiwa na mambo makubwa na mavyeo, bado utakuwa na unyenyekevu, utashuka. Lakini watu wakikupa mrejesho, wakikwambia ndugu yangu, ndugu yangu, naona hapa hujaenda vizuri, unachukua unasema asante, bado mimi ninakuwa, mimi nitoe katika mikono ya Bwana, bado nafinyangwa, na hicho ulichoniambia kinanisaidia mimi nirekebike. Kuna watu wengine ukimwambia anakuambia umenionaje? Umenionaje kwanza kuniambia hivyo? Lakini mtu akija akakupenda akakwambia. Binti mmoja alikanywa mahali fulani na mtu, akaenda akaongea maneno, akaongea na ndugu yake mmoja, ndugu yake akaja juu akawa mkali. Nikamwita yule binti nikamwambia, katika maisha haya mtoto wangu, katika maisha haya ukimwona mtu amekuita akakwambia 1 2 3 kufanya vizuri, na hakwenda kumwambia mtu mwingine, alikwambia wewe, muheshimu sana mtu huyo, anakupenda. Lakini anayetoka pale kaenda kukuongea nje, huyo hakupendi. Yesu mwana wa Mungu alishika nafasi ya juu kabisa kama nilivyosema, lakini alishuka, alinyenyekea. Biblia inasema akanyenyekea hadi mauti, mauti ya msalaba. Yaani ungekwisha kuzaliwa, nimezaliwa mimi ni mtoto wa Mungu, mfalme wa wafalme. Si mnaonaga hata wakati mwingine kwenye sinema kakijana kameshajua baba yake akifa yeye ndo anakuwa mfalme. Kwanza anauliza huyu baba atakufa lini? Vijana ambao hawajalelewa vizuri. Ataondoka lini mimi huyu mzee na mimi niingie kwenye ufalme nitawale? Akishajua. Lakini hapa anasema baada ya kujua yeye alijishusha. Kiburi ni barabara ya kwenye anguko kuu. Kiburi ni mlango mzito na mpana sana, tena mlango wenye utelezi wa kwenda kwenye anguko. Tukitumika kutoka moyoni, Bwana asifiwe. Tukitumika kutoka moyoni tunakuwa watu wa kutegemewa. Tunapotumika kutoka moyoni tunakuwa watu wa kutegemewa. Ningekuwa ni wale wahubiri wanapenda kuuliza, ningesema hebu muulize mwenzako, wewe ni wa kutegemewa? Lakini hilo la kujiuliza mimi binafsi na wewe binafsi. Hivi wewe ni wa kutegemewa? Mimi ni wa kutegemewa? Hivi nategemewa? Kuna mtu anayejitegemea? Kuna mtu akipata changamoto mahali fulani ananyanyua simu ananipigia, maana ananitegemea mimi nitamkwamua pale. Sio lazima kuhusu fedha. Anajua huyu mtu atanikimbilia. Wewe ni wa kutegemewa pale ulipo, ni nyumbani, ni ofisini. Ukiachiwa kazi na bosi anaikuta imefanyika. Ukiachiwa shughuli nyumbani, kama ni kijana, wazazi wameondoka, wakirudi imefanyika ile kazi. Au ni wale wanasubiri, wanasikia kama baba ana gari, wanasubiri kwanza mgurumo wa gari ndio wanaanza kukimbia kwenda kufanya ile shughuli. Tukiwa watoto kule kwetu tuna Tunafuga ng'ombe ndani, wanaita zero grazing, eh? Fuga ndani Uchagani huko, hata huku wanafanya. Wale ng'ombe wanakatiwa majani asubuhi, mchana, jioni. Kama wewe unavyokunywa chai na yeye anywe chai kila mchana na ng'ombe yale. Ni kazi, sio kwenda kuchunga. Sasa tukiwa watoto ambao tunakwenda tufanye kwa uaminifu, unakwenda kukata majani, ukirudi ili mzee au mama asikie kwamba umeleta mzigo mkubwa, unafungia jiwe mle ndani ya yale majani, ili ukitua ti anajua mwanangu kaja na mzigo mkubwa wa majani leo. Sasa huko sio kutumika kutoka moyoni. Huko sio kutumika kutoka moyoni, huko ni kudanganya. Sasa mbele za Mungu na kwenye maisha yetu maofisini, na wakati mwingine tunafunga mawe kwenye mashughuli yetu huko. Niweke pale, kama niliripoti liende pale lionekane limekwenda. Kama ni nyumbani nifanye vyombo niviweke pale vionekane vimeoshwa, lakini kweli ukienda kuangalia havijaoshwa. Mfano midogo midogo sana. Je, naweza kutegemewa? Anayetumika kutoka moyoni anategemewa. Kama ni New Life, kama ni vijana, kama ni kanisani, kama ni kwenye baraza, kama ni waumini, hata kama ni wachungaji wako hapa na maaskofu wanajua ukiamka baba askofu, ukiwa na parishi yako, usharika wako pale, kukiwa na shughuli fulani ya kukimbia ya haraka, huna muda wa kuita kamati, kuna watu wawili, watatu, wanne, watano wako kichwani, unajua nikimpigia simu huyu mzee atakuja hapa mbio, si ndio baba askofu? Wapo. Hao ni watu wanaotumika kutoka moyoni. Je, na mimi niko katika kundi la watu ambao wanaweza wakaitwa saa yoyote wakati wowote, nikaitika, nikaenda nikatumika? Anayetumika kutoka moyoni pia ana mtizamo chanya. Mtizamo chanya wakati wote yeye ni mtu wa kusema mambo ya kujenga, mambo ya kumuinua, sio ya kunung'unika na kuvunja moyo. Jamani, twende tukahubiri injili kule kijiji kinaitwa nini huko tumesema?
Emarti.
Twende kule tukahubiri injili. Tunakusanya michango na nini. Mtu ambaye hana mtizamo chanya anasema sasa hawa New Life, kwani kila mwaka lazima tuende tukahubiri injili kijiji fulani? Si kuna break wakati mwingine? Sijui kama kuna break kwenye kuhubiri injili. Si mfano mzuri sana huo. Yaani lazima atoe tu neno la kuvunja moyo, la kukatisha tamaa. Lakini mtu ambaye ana mtizamo chanya anasema hata kama siendi, hata kama sina hizo pesa, lakini hii ni kazi njema, mimi nitaomba. Haleluya. Sasa mimi nitaiombea hii huduma. Bwana atawatia nguvu huko. Sina uwezo wa kwenda, siwezi kutoa pesa, lakini niko pamoja nanyi kiroho. Ndivyo inavyokuwa. Biblia inatutaka tufanye mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Katika Wafilipi 2:14-16 inazungumza mitizamo yetu iwe sawa na Kristo. Lakini nimalizie jambo la mwisho. Jambo la mwisho katika utumishi wetu. Mtu anayetumika kutoka moyoni, awe ni nani? Yoyote yule anayetumika kutoka moyoni, kwa nafasi yoyote Mungu aliyompatia, iwe ni mchungaji, iwe ni mwinjilisti, iwe ni muumini wa kawaida, iwe umewekwa kwenye kamati, ni mzee wa kanisa, kwenye utumishi wako ule unaotumika, popote pale Mungu alipokuweka, ofisini, sokoni, serikalini, mahali popote, mtu anayetumika na anajijua kwamba ni mtumishi, akitumika kutoka moyoni, anamtukuza Mungu katika mafanikio yake. Anamtukuza Mungu na anamkumbuka Mungu katika mafanikio yake. Ule umimi unaondoka. Inaondoka kabisa ile dhana ya kama isingekuwa mimi, kama isingekuwa ni mimi, kama isingekuwa ni ule mchango wangu, kama isingelikuwa ni kile na kile na kile nilichokifanya. Mafanikio yake mtu yoyote mwenye unyenyekevu anayetumika kutoka moyoni anayahusisha na Mungu. Anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami. Biblia inasema Israeli na aseme sasa, kama si Bwana. Mangapi Bwana ametujalia kuyafanya? Mangapi Bwana ametukirimia katika maisha yetu? Utumishi wa aina gani Mungu ametupa uliotukuka, na mengi tukayaona yakafanikiwa kwa sababu yetu. Je, Mungu amepokea sifa kiasi gani katika hayo ambayo Mungu ametuwezesha kuyafanya? Mungu alipokea sifa kiasi gani? Na unajua tukishapigiwa makofi hapa duniani hakuna thawabu mbinguni. Tukishasifiwa na watu, tukapigiwa makofi na watu, wakati mwingine wakatupungia, sijui wakatubeba, sijui wakatufanya nini, wakatusifu sana. Tusipende kusifiwa sana, kwa Kwa mambo tunayofanya hasa kwenye utumishi. Tusipende sana kusifiwa. Tupende kuwekewa akiba ya kwenda kusifiwa na kuinuliwa na kubarikiwa na Mungu wetu tutakapoonana naye. Na usikate tamaa. Wakati mwingine hakuna anayekushukuru, hakuna anayekusifia, hakuna anayekuambia asante kwa hiki ulichokifanya, asante mwanangu kwa kazi hii uliyoifanya. Tena kwa sisi wazazi ndio huwa tunasahau sana hata kuwashukuru watoto wetu. Unaweza akafanya vitu vingi vizuri tu, tunasahau, tunaona kwamba alitakiwa afanye. Hata wakati mwingine sisi watoto tunasahau kuwashukuru hata wazazi wetu, kumwambia mzazi asante kwa hiki ulichokifanya, tunasahau. Mtu na mwenza wake tunasahau kumwambia asante kwa hiki ulichokifanya mume wangu, asante kwa hiki ulichokifanya mke wangu, asante kwa hili ulilofanya kijana wangu, asante. Tunasahau. Lakini hata tukisahaulika kupewa shukurani, hata tukisahaulika kusifiwa, tusife moyo ndugu zangu, tusisahau, tusije tukafa moyo, kwa sababu thawabu ingali inatungoja huko tunakokwenda. Kinachotusukuma katika utumishi wetu sio kuwapendezesha watu, sio kujitumikia sisi wenyewe. Kila kitu tunachokifanya tukifanye tukiwa na ufahamu ya kwamba Mungu yupo, uwepo wa Mungu uko pamoja nasi, Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi kama shahidi, na anapeleka taarifa, anapeleka kule mbinguni, na vitabu vinaandikwa kwenye Malaki inasema vitabu vinaandikwa vya ukumbusho. Na kuna wakati wa kutofautisha waliomtumikia Mungu na waliokuwa hawamtumikii Mungu. Nakumbuka kwenye Malaki walisema kumtumikia Mungu hakuna faida. Tunapata faida gani? Ndugu zangu, na kazi nyingi za kumtumikia Mungu hazina faida ya macho. Hazina. Wanasema wasomi, wanasema return on investment. Napata faida gani kukimbizana kila siku kwenda huku, kila siku huu injilisti, kila siku kwenda kushuhudia huku, kila siku kukimbizana na jambo hili, kila siku kukimbizana na hii familia, napata faida gani? Walifika mahali wakasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na Mungu akasema watu hawa wamesema maneno magumu. Wakamuuliza Mungu, tumesema maneno magumu kwa namna gani? Unajua sisi na sisi tunahojiana na Mungu. Mmesema maneno magumu. Wakamuuliza maneno gani tumesema Mungu? Mungu akawaambia mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Tena walisema tumepata faida gani? Maana tunatafuta faida ya hapa. Hivi tunaishi miaka mingapi hapa duniani ndugu zangu? Tunaishi miaka mingapi? Ukipiga mahesabu, Mungu akikujalia akakupa ile miaka ya bonus ambayo na yenyewe ina shida nyingi, ile ya baada ya 80 au 90 ukafika 100. Nina bibi yangu sasa hivi ana 120. Ana nguvu zake na bado anatembea, bibi upande wa mume wangu. 120. Mungu akikujalia, ni wangapi wanaofikisha 120? Wachache. Wanaofikisha 100 ni wangapi ndugu zangu? Wachache. Tukijaliwa sana 70, 80, 90. Hiyo tu. Na vitu vya hapa duniani ndio tuving'ang'anie. Tusubiri vya umilele. Tusubiri vya umilele, vya umilele. Tulipokuwa tukiimba hapa, sijui nasikia ile test ya mbinguni. Tutakapokuwa tumesimama mbele za Baba. Huyu Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi, aliyeweka jua linalotuangaza mchana, akaweka na nyota, akaweka na mwezi wakati wa usiku inatuangaza. Haleluya. Sisi wote tutakaposimama mbele yake na mwana kondoo, tunaambiwa yuko mkono wa kuume anatuombea usiku na mchana. Pale atakaposimama Mungu kwenye kiti chake cha enzi, nikipiga hiyo picha na Yesu mkono wake wa kuume amekaa pale, mtoto wake wa pekee, mwana kondoo aliyechinjwa, akafa, akazikwa, akafufuka, na sasa yuko hai, yuko juu anatuombea. Aliyekuwa na mamlaka yote na enzi yote na ufalme wote na usultani wote na nguvu zote, akaachia, akasema Baba, nitume mimi na kwenda nikawatoe ndugu zangu kwenye uovu, nikawatoe kwenye dhambi. Akaachilia vyote. Sisi tutakapojaliwa hiyo neema na Roho Mtakatifu akatuwezesha, tukashuka, tukanyenyekea, tukaachilia vyeo, tukaachilia mamlaka, tukaachilia sura, tukaachilia kila kitu, status zetu tukaviachilia, tukasema mimi hapa Bwana, Atasimama na Yesu amekaa, amesimama mkono wake wa kuume, na malaika wenye tarumbeta nyingi wamezunguka. Unajua malaika watatushangaa sana. Malaika hawajawahi kutumika, malaika hawajawahi kuoa, wakakutana na shida za kwenye ndoa, wakavumilia, wakamwombea mwenzi wake, mwenzi wake akabadilisha. Hawajawahi kupitia hicho kitu. Malaika hawajawahi kuzaa mtoto ukamtegemea na mpeleka shule akasoma, mtoto akakataa, akaenda kwenye bangi, akaenda kwenye madawa ya kulevya, ukapiga goti ukamlilia, ukashangaa mtoto akarudi. Malaika hawajui hicho kitu, hawakijui, watakuwa wanatushangaa. Huyu ni nani anaingia? Mwangalie anavyong'aa, anavyomeremeta, na Yesu amesimama pale anatusubiri. Tunaambiwa tutafutwa machozi, kila chozi tulilolia katika ulimwengu huu. Niwaambie ndugu zangu, kila chozi unalolia kwenye maombi ni tone linadondoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, halisahauliwi. Kila ombi unaloliomba ukiwa umepiga magoti, Mungu hawezi kulisahau. Hayo yote anakuja kuyaangalia kama kwenye television. Anasema anakuja mtumishi wangu John yule pale, anakuja mtumishi wangu Gideon yule pale. Gideon mwanangu yuko wapi leo? Anasema anakuja mtumishi wangu Gideon, alimaliza kusoma akatafuta kazi, hajapata, hakukata tamaa, hakwenda kwenye banki na ulevi, hakwenda kuuza misokoto, akaningoja kijana wangu, njoo kijana wangu mwaminifu, ingia rahani mwako. Haleluya, haleluya. Unajua tutakapoambiwa ingia rahani mwangu, hatuingii na mavyeo tuliyoyakusanya katika dunia hii. Haya manguo, unaona nilivyovaa kitenge changu hapa na mtu mwingine na suti yake alivyopendeza ukimwangalia, hayo yote na kile kitanda kizuri na lile kochi zuri na kale kagari kazuri. Umeshawahi kumwona mtu anashushwa kaburini na gari yake? Hiyo tu ndo inatakiwa itufundishe. Hiyo tu inatakiwa itufundishe. Hata kama nina manguo mengi, nimeshona malesi, sisi wamama tunajua kuzishona hizo nguo. Nimeshona na ile na ile na ile ile ya mita 100,000 na hivi na hivi, watakuja watapekua pekua pekua, wanachagua hapo kamoja, sijui ni kakitenge, sijui ni kanga, ndio wananivalisha. Lakini tutakavong'aa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, akisema vyema, mtumishi mwema, ingia rahani mwako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, haya tunayozungumza hapa ni mazito, na neno hili utumishi limeharibiwa sana katika kizazi chetu hiki. Nikijiita mtumishi ninamaanisha kitu kingine kabisa. Wakati mwingine sina maana ya kutumikia wengine, nina maana ya mimi kutumikiwa. Tunaomba rehema Bwana, utusamehe kabisa kabisa pale tulipoharibu, na utusaidie sisi tunaokumbushana wakati huu na majira haya. Tusaidie sana Mungu, tusaidie kabisa, ili tujue kabisa kwamba sisi ni watumwa mbele zako. Umetuita kuifanya kazi yako, umetuita kujitoa, na kile ulichokifanya Yesu ukasema, kama mimi niliye Bwana na niliye mwalimu nimefanya haya ya kuwaosha miguu, basi ninyi nanyi nendeni mkatende hivyo, kila mmoja kwa mwenziwe. Tupe hiyo neema ya kulitambua hilo Bwana. Umetuitia nini katika ulimwengu huu? Haya yote tunayoyaona na tunaoshikamana nayo yanapita, lakini utumishi wetu utadumu nasi, tutakuja nao mbele zako. Basi Roho Mtakatifu endelea kusema nasi, endelea kutufunulia na kutufundisha kwa utukufu wa jina lake Mungu Baba, nimeomba na kushukuru. Amen.